Wananchi wa mtaa wa Murieti, kata ya Murieti jijini Arusha, wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara na mitaro katika eneo hilo, barabara ya Oljoro Kisimani mpaka kwa Pateli ambayo imekuwa ni changamoto sana kwao hasa kipindi cha mvua. Wananchi hao wamepaza sauti zao mbele ya diwani wa kata hiyo Bwana Francis Mbise ambaye ameambatana na wenyeviti wa kata hiyo pamoja na Injinia Viki Chisoma, fundi sanifu wilaya ya Arusha mjini, ambapo amesema barabara hiyo imekuwa kero sana kwao, hasa wanafunzi kwenda shule pamoja na wagonjwa kupata changamoto kwenye usafiri kwenda kituo cha afya. Akizungumzia changamoto hiyo, diwani wa kata hiyo Francis Mbise amewaomba wananchi hao kuungana naye kwa pamoja kuweka vifusi kwenye barabara hiyo pamoja na kuchimba mitaro. Kwa upande wake Bi Viki Chisoma ambaye ni fundi sanifu wa TARURA wilaya ya Arusha mjini ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo kutoa maeneo ili kurahisisha upatikanaji wa barabara na mitaro katika maeneo yao. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Godson Jackson.
Watoto wetu wanashindwa kwenda shule, kuna madimbu kila mahali, watoto wakifika wanadumbukia kule, wanarudi tena nyumbani wanakosa masomo. Sasa leo sisi tuliamua kwenda kwa diwani kumuomba yeye kama mwakilishi wetu aweze kuongea na nyie, kwa sababu sisi hatuwezi kujua nyie mko wapi. Sasa tumefurahi leo mheshimiwa diwani amekuleta hapa ili tuweze kukuambia kero zetu. Kero yetu kubwa, tunaomba kwamba utuambie kwamba lini barabara yetu itawekewa lami na sisi jamani tuepukane na hii shida. Barabara haina mitaro, kwamba mvua ikinyesha maji yanaelekea majumbani kwetu sisi, kwa sababu maji hayana sehemu yaliyoelekezewa kutokana na mitaro hamna.
Jana wakati nakwenda maeneo yale niliokota mtoto ameanguka. Nilibidi nipaki baskeli pembeni, nimwokote yule mtoto nimsaidie kwa sababu kaanguka kwenye dimbwi. Na kama ningekuwa mimi si Mtanzania au si mzazi, nisingemuokota mtoto yule. Lakini nimemjali kwa sababu ni mtoto wangu, sijui kwangu atakayenisaidia ni nani. Kwa hiyo mimi naombeni sana watu wa TARURA, tuiangalieni hii barabara kutoka kwa Shangazi mpaka hadi Kimara, kwani inatusaidiaje? Asante.
Kuna hospital ambayo inahudumia watu masaa 24 na barabara zake zote ambazo zinatokea sehemu za watu wengi ni chafu. Kwa hiyo ninachokiomba mimi kwa Mama Samia na mkuu wa mkoa pamoja na huyu ambao viongozi wote walioteuliwa, badala ya kupewa mita 200 200, naomba barabara hizi ziunganishwe kwa lami mara moja ili iweze kuhudumia watu wote wa sehemu ambayo wameizunguka hospital ya Murieti, kwa sababu mwanadamu ni afya, na unapoumwa usiku barabara ni chafu, bado mtu huyo ana shida katika usafirishaji. Kwa hiyo tunaomba mara moja system ya mita 200 200 ibadilishwe iwe ni kutoka kwenye barabara za lami ziunganishwe moja kwa moja mpaka Murieti.
Na hawa ni wapiga kura kumchagua rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa ni wananchi wanayemchagua mbunge na diwani na wenyeviti wa mitaa. Naombeni msituangushe, tupate majibu ya barabara hii. Mimi nimelia, wanakuja nyumbani, nasema ni wajibu nini? Ngoja niwaite watu wa kutibu. Leo nimekuja wewe, umekuja wewe, naamini utatoa majibu sahihi ambayo itaweza kutusaidia ili niondokane na hii hadha. Tukiwa kwenye mkutano wa FFU pale, wakati madimbu watu wameongea mengi sana, ikatokea mkandarasi mmoja akamwambia bana, naomba angalau kwa sababu umepaki magari pale niweke vifusi pale. Nafikiri siku ile kama mmekuwepo kwenye hicho kikao, alikuwepo Rama. Nikampa shilingi 600,000. Nikamwambia bana, naomba tuchote tuzibe. Amekaa tangu kipindi hicho ila hajarudisha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hiyo hela nimepewa juzi Jumatatu. Kwa hiyo hata na nyie mkiniunga mkono hizo 600,000, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya hii barabara, ziko bado zipo, muniunge mkono ili turekebishe hii barabara. Nimeona hata 600,000 hiyo nikianza kuweka kifusi kimoja pale, juzi imemwaga moja pale, naona kama anacheza tu, ili watu waweze kutoka. Hizo 600,000 bado ninazo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimesemea kwenye kikao ya mheshimiwa mbunge, na kweli kesho yake yule mkandarasi ameniletea fedha zangu shilingi 600,000 na tumeandikiana kabisa, ninazo hizo 600,000. Hizo fedha alikuwa nimezitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaziba mashimo haya kwa ajili ya watoto wanayeteseka. Sasa mi naomba support hizo 600,000 zifanye nini kupitia TARURA, kwa sababu ninazo, wameshanirudishia.
Na lengo lilikuwa nimetoa kwa ajili ya wananchi wangu. Naomba tuendelee kwa kwenda kwa wananchi. Naomba support kwa upande wa TARURA, tuongeze, tuzibe mashimo haya wakati tunaendelea na mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza. Lakini changamoto lingine ni maji. Maji yanayotoka huku yanaingia kwenye makazi ya watu. Nimeshaomba sana tuweke box culvert eneo hili ili tutafute ni namna gani tuhakikishe maji haya yanaingia kwenye makazi ya watu, basi inaenda kuondoka. Hata kama tunajenga kwa kiwango cha lami kwa kidogo kidogo, lakini hata turekebishe miundombinu haya ambayo inasababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu.
Nataka nianze na hii barabara hii hapa ya Pateli. Ndio maana mheshimiwa tu alivyotoa maiki nilimvuta nyuma, tukumbushane. Miaka kama miwili mitatu, miwili, tulikuja hapa tujenge mtaro tuvushe maji hapa. Kilichotokea tulikosa pa kupitisha maji. Mheshimiwa huyu hapa, tuliona kila unayeseti mdomo uelekee kwake anakuja anasema unanielekezea maji, ukisema uelekeze huku, tukahamisha mradi. Mheshimiwa huyu hapa, sio kwamba naongea tu, huyu hapa tulikuwa naye. Kwa hiyo leo kwa ajili ya tatizo sio utengenezaji mbovu. Mbona sehemu zenye mitaro tuna grade material ile ile na haiondoki? Hapa ni kwa sababu hamna maji pa kwenda. Tukubaliane leo ambao panatakiwa mtaro upite. Unaona ile barabara nyingine sisi tumejenga kimtaro hivi kudaka yale maji, tunatakiwa kuyapeleka pale. Sasa mimi nitaacha niseme assignment, kazi, homework kwenu na mheshimiwa, tuonyeshwe eneo la kupita kuanzia hapa kufikisha maji pale, kwa sababu wote tunaona hapa maji unayopeleka wapi, mara mwisho hayaendi, ni juu. Sisi tulishachukua vipimo, tumechukua zile level, hayaendi kwenye ule mtaro. Maji yanatakiwa kuja hapa, sehemu iliyo chini ni hapa. Kwa hiyo sasa tukubaliane, tuhamasishane mahali ambapo maji yanatakiwa yapite, tuhamasishe. Kama ni eneo la mtu akubali, tupitishe. Sisi tulishahamisha mradi hapa, tulishaweka mradi hapa tukahamisha, kwa sababu kila mwananchi alikataa tusipitishe kwake. Kwa hiyo sasa, kwa kifupi, eneo shida ya hapa tunaijua ya muda mrefu, lakini ili tupunguze tatizo la hapa, barabara ikipata tu mitaro hapa, mnanirekodi naongea, ikipata tu mitaro, hata kama haina lami, mtapita miezi 12 ya mwaka. Sasa mitaro maji tunapitisha kwa nani? Tuyavushe pale? Naomba hilo tulifanyie kazi, na tusije wananchi tulioko mbali. Mimi naomba mheshimiwa, ikibidi unitafutie wale ambao mtaro unapita hapo kwao, na sisi TARURA pia tusikie kama amekubali.